Hii ni Washington Bureau. Jina langu ni Sunday Shomary. Na wiki hii wa Marekani wanaonekana wamegeukiana wakiwa na hasira na kushambuliana kuhusu masuala ya ubaguzi wa rangi, utamaduni na matabaka. Wengine hawawezi hata kukubaliana juu ya umuhimu wa kuvaa barakoa ili kujilinda dhidi ya virusi ambavyo vimeua zaidi ya Wamarekani 130,000. Malumbano haya yanatokea wakati taifa likijitayarisha kwa msimu wa uchaguzi mkuu wa rais na wabunge wenye ushindani mkubwa. Na kwa upande mwingine, janga la virusi vya korona linabadili jinsi siasa za Marekani zinavyoendeshwa. Mfano mmoja ikiwa mikutano ya kisiasa na utamaduni kuhusu hilo. Abdu Shakur Abud anayo taarifa kamili.
Wachambuzi wa mambo wanasema Rais Donald Trump anaendelea kujionyesha kuwa ni mbabe, akiwa na ajenda ya uharibifu yenye misingi ya uzalendo na kutenganisha watu kuambatana na rangi, huku mpinzani wake wa chama cha Democratic Joe Biden anatoa wito kulikarabati upya taifa ili kurudisha hali inayokaribiana na kuwa maisha ya kawaida ya Wamarekani. Wafuasi sugu wa Rais Trump, hata hivyo, wanamuunga mkono licha ya utata wote anaozusha kila siku. Tom Roy, makamu mwenyekiti wa chama cha Republican katika wilaya ya Saginaw, Michigan, anasema rais anawafanyia kazi wa Marekani wote.
He is working for the American people.
Yeye anataka kurudisha tena ajira na amerejesha ajira. Na lazima niseme, kwa sababu mimi ni mtoto wa kampuni ya GM, ni kwamba watu wanataka kuhakikisha kuwa wana magari yanayotengenezwa hapa Marekani.
Ni katika wilaya kama hizo ambako kwa kiasi kidogo tu cha kura hali ilibadilika kutoka wilaya iliyompigia kura Rais Barack Obama na kugeuka kumpigia kura Trump mwaka 2016, na huko ndiko mwelekeo hivi leo kuhusu mustakbal wa uchaguzi ujao. Miaka 4 iliyopita, wapiga kura katika wilaya hiyo walimwamini Trump ataweza kufufua uchumi, kitovu cha viwanda kilichokuwa kinadumaa. Lakini hakuna hakika ikiwa hali hiyo itatokea tena safari hii, kwani watu wa Saginaw sasa wanapambana na kiwango kikubwa cha ukosefu wa ajira. Maeneo hayo yatafuatiliwa kwa makini sana wakati wa uchaguzi wa Novemba. Lakini kabla ya kufikia huko, mabishano makubwa yameanza kuhusu mkutano mkuu wa uteuzi wa chama cha Republican, ambapo Trump amesisitiza ufanyike kwenye ukumbi uliojaa umati wa watu licha ya kuongezeka kwa maambukizo ya virusi vya korona hasa huko Florida. Ameomba mkutano uhamishwe kwenda Jacksonville, Florida, jimbo ambalo linashuhudia ongezeko kubwa la maambukizo ya korona kutoka Charlotte, North Carolina. Kutokana na hayo yote, tayari kuna maseneta watano wa chama cha Republican wamesema hawatahudhuria mkutano huo wa Agosti. Miongoni mwao ni mkongwe mwenye umri wa miaka 86 Chuck Grassley wa Iowa na Lamar Alexander wa Tennessee mwenye umri wa miaka 80. Grassley anasema itakuwa ni mara yake ya kwanza katika muda wa miaka 40 kutohudhuria mkutano mkuu wa chama. Alexander ambaye anastaafu baada ya mwaka huu hakueleza bayana msimamo wake, akizungumzia swala la kuvaa barakoa peke yake.
Unfortunately,
Kwa bahati mbaya, tabia hii rahisi ya kuokoa maisha imekuwa sehemu ya mjadala wa kisiasa ambao unasema hivi: ikiwa unamuunga mkono Trump huvai barakoa, na ikiwa unapingana naye basi unavaa. Ndiyo maana nimependekeza kwamba mara kwa mara rais avae barakoa, ingawa katika hali nyingi sio lazima kwake kufanya hivyo.
Wachambuzi wanasema hii inaweza kuwa na athari kubwa kwenye mkutano huo. Na kwa upande wa Democrats, ukweli kuhusu janga la virusi vya korona umewalazimisha kubadili mipango yao. Badala ya kuwa na mkutano mkubwa kwenye ukumbi uliojaa watu kumteua rasmi Joe Biden kuwa mgombea wa rais, wameamua mkutano huo utafanyika kwa njia ya video kupitia mtandao. Elaine Lamorak wa taasisi ya Brookings anahisi hilo ni jambo la busara.
We don't know that.
Hatujui mambo mengi kuhusu virusi, lakini tulichojifunza ni kwamba maambukizi yanatokea zaidi katika maeneo ya ndani, watu wakisongamana. Kwa hiyo ni dhahiri huwezi kuwa na mkutano kama ilivyokuwa siku za nyuma.
Maelfu ya wajumbe wa chama cha Democratic wameambiwa wasisafiri kwenda hadi mji wa Milwaukee, Wisconsin, ambako mkutano ulikuwa umepangwa kufanyika. Viongozi wa chama cha Democratic watakuwepo huko kufanya shughuli maalum zinazohusiana mkutano huo kwa njia ya video. Na viongozi hao wamebadili uwanja ambao ulikuwa ufanyike mkutano huo katika mji huo na kuchukua ukumbi mdogo zaidi kutayarisha mkutano. Abdu Shakur Abud, Sauti ya Amerika, Washington.